Ambao bahati mbaya wamejiita jina baya, wapinzani, wa kukosoa mambo mazuri. Kwa mfano, leo hii ukija na checklist ya matatizo ya wananchi, ukiangalia kwenye maji, ukiangalia kwenye elimu, ukiangalia kwenye afya, jinsi serikali inavyoshughulika na matatizo haya, ukiwa mpinzani sio lazima upinge kila kitu. Jifunze angalau ku appreciate. Wananchi watakusapoti saa nyingine kwa sababu unatambua mambo mazuri yanayofanywa. Angalia kwa mfano, Simanjiro ilikuwa haina maji miaka mingi, leo mpaka sasa hivi wana tenki pale limejengwa linalobeba lita 100,000, na bado kuna mradi mwingine wa kimkakati wa maji ambao unategemea chanzo cha msitu wa Tembo, utatumia bilioni zaidi ya 41. Kwa nini tusimpongeze mama huyu? Kwani siasa lazima utukane? Na mimi leo niwaambie wapinzani, nitumie nafasi hii kuambia wapinzani, unapoenda sehemu ukiwa na ajenda za kutukana, kuna wananchi watakuchukia kwa sababu ya matusi yako. Lakini niseme, ukiona hivyo ujue kuna dalili moja nzuri kwamba wapinzani wamefilisiwa hoja. Mtaji wao ilikuwa ni matatizo ya wananchi. Matatizo ya wananchi yanapotatuliwa ni hasara kwao, ni threat, ni tishio kwao. Ndio maana wamebaki sasa hivi wanaongelea mtu badala ya kuongelea issues. Wamekuja hapa Babati mara mbili mara tatu, wananchi hata hawaendi kuwasikiliza tena, kwa sababu issues za wananchi zinashughulikiwa na Chama cha Mapinduzi. Na nikwambie leo, nitumie nafasi hii kusema mikutano imekuja ya viongozi wa chama hapa, watu wenye matatizo mpaka ya afya wengine. Juzi katibu mkuu amehudumia watu mpaka wengine amewalipia gharama za matibabu. Sasa mtu kama huyo ukienda kukitukana Chama cha Mapinduzi lazima atakushtukia tu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mmemsikia Tundu Lissu akizungumza habari ya Chama cha Mapinduzi kununua pikipiki kwa ajili ya watendaji wake, akiuliza chama kimepata wapi pesa. Mimi nitumie nafasi hii angalau kwa mkoa wangu wa Manyara nimwambie Tundu Lissu, kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua, ni kama familia, chama ni kama familia. Mimi nimepata ruzuku kama Chama cha Mapinduzi, nikaamua kutumia ruzuku ya Chama cha Mapinduzi kununua vyombo vya usafiri kwa ajili ya watendaji wa chama ili kuboresha ufanisi wa utendaji kazi katika chama. Ninyi mmepata ruzuku miaka yote, mkipata ruzuku mnatumia ruzuku kuratibu maandamano nchi nzima na vurugu nchi nzima, na watu wenu wengine wanaumia kwenye maandamano, mnatumia gharama hizo kutibu wale watu na wengine mnawatosa. Chama cha Mapinduzi ni kama mzazi mwenye hekima anayependa familia yake, kidogo anachokipata anajenga familia yake. Lakini vyama vya upinzani vimekuwa kama chama cha mzee mlevi ambaye akipata pesa anamalizia kwenye pombe, familia yake inakula ugali dagaa. Na niseme sasa hivi wamehamia, naona wako Singida huko, lakini niseme katika mazingira kama hayo, vyama vya upinzani na vifananisha na gari ambalo limeishiwa shoka kwenye bonde kidogo, mtikisiko unakuwa mkubwa. Chama cha Mapinduzi ni chama chenye shoka imara, kinanesa tu namna hii. Leo kwa sababu wanakimbizana na hiyo hela kugawana kwa ajili ya maandamano na mikutano isiyokuwa na tija ya uchonganishi, ndio maana leo wamepasuka. Mimi niendelee kuwaombea, lakini nitoe tamko sasa kwa mkoa wangu wa Manyara. Nafahamu katika mkoa wa Manyara tuna madiwani wa upinzani watatu, mmoja yuko Mbulu, wawili wako Hanang. Natoa wito kwa madiwani hao, wanalo jambo la kuchagua sasa, aidha kurudi kundini au wasubirie tu wapige hivyo hivyo. Lakini niwaambie habari njema, mpaka sasa muda sio mrefu nitafungua mlango kwa ajili ya kuanza kupokea wanachama kutoka vyama vya upinzani ambao wamechoshwa na siasa za kulaghai watu, siasa za maandamano, ambao wako tayari kuungana na wazalendo wenzao wa Chama cha Mapinduzi ambao wanafanya siasa za kutatua matatizo ya wananchi. Hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wetu wa Manyara mpaka sasa kwa ujumla ni asilimia 70.2 kutoka asilimia 55.8 kabla Rais Samia Suluhu Hassan hajaingia madarakani. Kwa hivyo maana yake ni kwamba Kuna ongezeko la asilimia 14.4 kwa miaka mitatu ambayo Rais Samia amekuwa madarakani kwa mkoa wetu, aghalabu kwa mkoa wetu wa Manyara. Na mpaka sasa kwa taarifa tulizozipokea baada ya kukagua miradi kwa kina, tuna jumla ya miradi 64 midogo midogo na ya kati na mikubwa ambayo imejengwa na kukamilika. Mpaka sasa tuna miradi 32. Miradi 32.